Katika video hii tutaangalia tofauti kati ya software tatu ambazo ni maarufu zaidi katika kuedit ama kuhariri video. Software zenyewe ni Adobe Premiere Pro, tutaangalia Final Cut Pro, tutaangalia na Davinci Resolve. Kwa hiyo katika video hii tutaangalia upande wa faida zake na vile vile upande wa changamoto wa kila software. Baada ya kuangalia video hii, niandikie kwenye comment ni software gani ambayo umeipenda na unachagua kuanza nayo. Tukianza na software ya Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro ni cross platform, yaani inapatikana katika kompyuta za Windows, lakini vile vile inapatikana katika kompyuta za Mac. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwa sababu itakuwa ama itaifanya Adobe Premiere Pro kuwa na watumiaji wengi. Lakini vile vile Adobe Premiere Pro ina muingiliano mzuri na program nyingine za Adobe. Kwa mfano, tunatumia Adobe Photoshop kwa ajili ya kuedit ama kuhariri picha, lakini vile vile tunatumia Adobe After Effects ili kuweza kupata visual effects ama athari ambazo tunaziona katika movies mbalimbali, lakini vile vile tunatumia Adobe Audition kwa upande wa sauti. Hivyo Adobe Premiere Pro inaingiliana na software hizi zote kwa urahisi kabisa. Adobe Premiere Pro ina watumiaji wengi, hivyo ina support kubwa ya plugins na templates. Tukisema plugins, hizi ni kama application fulani ambazo unaziinstall ambazo zinakusaidia urahisi wa kuweza kufanya kazi zako. Vile vile Adobe Premiere Pro kuna tutorials nyingi na support online. Inakuwa kimbilio la wengi kwa sababu mtu unapata kujifunza kile kitu ambacho hukijui. Kwa upande wa changamoto za application ya Adobe Premiere Pro ni kwamba Adobe Premiere Pro ni gharama sana, ambapo inakuhitaji ulipie kila mwezi au kila mwaka. Kwa mfano, malipo yake kwa mwezi ni takriban dola za Kimarekani 23, ni sawa na shilingi 57,000 za Kitanzania kwa wakati huu. Vile vile Adobe Premiere Pro una uwezo wa kuipata katika mjumuisho wa application nyingi za Adobe, ambapo kuna application zaidi ya 20 zinazopatikana katika package ya Creative Cloud Pro, na bei yake kwa mwezi ni takriban dola 70 ambazo ni sawa na shilingi 173,000 za Kitanzania kwa wakati huu. Kutokana na sababu hizo, inakuwa ni mzigo kwa wataalamu wanaojitegemea, yani freelancers. Export ama render speed inakuwa ni polepole ukilinganisha na Final Cut Pro. Tukija kwa upande wa Final Cut Pro, faida yake kubwa ni one time purchase, yaani ni kwamba ukishakununua mara moja haulipii tena, yaani hakuna mfumo wa subscription, haututakiwa tena ulipie kila mwezi au kila mwaka. Na hapa tukiangalia gharama ya Final Cut Pro, utainunua kwa takriban dola 300 ambazo ni kama shilingi 750,000 za Kitanzania kwa wakati huu. Tukiangalia faida nyingine ya Final Cut Pro, inafanya kazi kwa wepesi sana na rahisi, hata kwa footage ama video nzito kama vile 4K na 8K ukilinganisha na Adobe Premiere Pro. Vile vile Final Cut Pro ina spidi kubwa sana kwa sababu imeboreshwa mahsusi kwa vifaa vya Apple. Final Cut Pro ina muonekano ambao ni rahisi sana, hususan kwa wanaoanza. Kurenda na kuexport ni haraka zaidi ukitumia Mac. Mbali na yote hayo, changamoto kubwa ya Final Cut Pro ni Mac only, yaani hakuna version kwa ajili ya kompyuta za Windows. Kwa hiyo watumiaji wa Apple tu ama Mac ndio wana uwezo wa kutumia application ama software ya Final Cut Pro. Hivyo inafanya kuwa na watumiaji wachache ukilinganisha na Adobe Premiere Pro. Kwa vile Final Cut Pro ina ecosystem ndogo, kwa hiyo kuna plugins chache na vile vile templates sio nyingi sana ukilinganisha na Adobe Premiere Pro.
Changamoto nyingine ya Final Cut Pro, mara nyingi huchelewa kuunga mkono formats mpya za video ukilinganisha na Premiere Pro. Tukimalizia na software nyingine ama application nyingine ya kuedit video ni Davinci Resolve. Faida kubwa ya Davinci Resolve, inapatikana bure kabisa, lakini vile vile kuna studio version ambayo unalipia. Faida nyingine ya matumizi ya Davinci Resolve, ina uwezo mkubwa wa color correction na color grading, yaani ni industry standard. Nikisema color correction namaanisha kwamba video yako kuiweke sawa, kama pengine haionekani vizuri ama unataka iwe na mvuto ama style fulani. Kwa hiyo Davinci Resolve ni powerful kwa ajili ya kufanya color correction ama maboresho ya rangi. Faida nyingine ya Davinci Resolve ni kwamba ina tools ama zana nyingine ndani yake. Yaani ukiwa na Davinci Resolve hauhitaji na kuwa na application nyingine kwa ajili ya kuhariri sauti. Kwa mfano kwenye Premiere Pro inabidi wewe utumie Adobe Audition ili uweze kupata control nzuri ya sauti. Vile vile Davinci Resolve ina zana kwa ajili ya visual effects. Kwa mfano ukiwa unatumia Adobe Premiere Pro inakuhitaji uweze kutumia Adobe After Effects ili uweze kufanya visual effects, lakini Davinci Resolve imeweza kujumuisha tools zote hizo ama zana zote katika application ama software moja. Tukimalizia na changamoto kwa upande wa Davinci Resolve, inahitaji kompyuta yenye uwezo mkubwa sana. Kwa mfano, inahitaji uwe na kompyuta iliyokuwa na processor yenye nguvu, iwe na graphics ama GPU kuanzia GB 4 na RAM kuanzia GB 16, lakini GB 32 za RAM ndizo ambazo zinashauriwa zaidi. Changamoto nyingine ya Davinci Resolve ni ngumu kujifunza, hasa kwa wanaoanza, kwa sababu ina zana nyingi katika software moja, na hivyo hupelekea ule muonekano wake kuonekana mgumu katika matumizi yake. Vile vile Davinci Resolve files zake zinakuwa ni nzito ama kubwa, kwa sababu Davinci Resolve inaipa kipaumbele quality ama ule ubora wa ile video yako na sio kuifinya ama kuicompress ili iweze kupunguzwa size. Baada ya kuangalia video hii ambapo umeweza kuona tofauti kati ya software tatu ambazo ndio maarufu zaidi kwa kuedit ama kuhariri video, niandikie kwenye comment ni application gani ambayo imekuvutia na una hamu ya kuanza kuifanyia kazi kuanzia leo. Usiache kusubscribe Movitech Academy kwa video kama hizi na video za mafunzo mbalimbali. Tutaonana katika video nyingine.